Kwenye tumesoma ni kitabu ya Waamuzi, lakini mwa hii kitabu muko mo story ya mtumishi moya mwenye wanaita Manoa, lakini Manoa haiko njo mwenye aliandika hii kitabu. Hii kitabu iliandikiwa na mwingine mtu. Sitaki ningie kule sana. Inawezekana mtu anaweza anza kampuni, lakini wewe unakuja tumika ndani ya ile kampuni. Inawezekana mtu Mungu anaweza mpea maono ya kanisa na wewe unakuya ombea mwile maono na unabarikiwa. Inawezekana mtu anaweza kuonesha biashara na wewe unakuwa mfanya biashara. Yaani ni histoire, ni story ambayo imeandikwa mkitabu, lakini haiko njo mwenye kitabu. Kwa hiyo kuko watu tu wenye Mungu aliwahi ruhusu wakutangulie, alafu wewe utawafuata baadaye. Mungu anaweza ruhusu Abrahamu atangulie, anaweza ruhusu mwanaume mwenye anaitwa Yakobo atangulie, Isaka atangulie, Adamu atangulie, ili wakati Moses atakuja apate historia ya kuandika ndani ya kitabu ya Mwanzo. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kutangulia ili wewe upate story yenye utaweza eleza. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema hii taifa ya Israeli ni taifa ambayo Mungu alipenda, na wakati Mungu alipenda, Mungu hakutaka Israeli itumike na miungu ya shetani. Mungu hakutaka Israeli itembee kizi inataka, lakini Mungu alitaka Israeli itembee kwa mapenzi ya Mungu, kizi Mungu anataka. Na wakati Israeli ilitembea kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu akaweka Israeli ndani ya kundi ya maadui ambao ni Wafilistini. Kuna wakati unaweza tembea na Mungu vizuri, lakini ukiacha kutembea na Mungu vizuri, Mungu anaweza ruhusu mzee wako au mchumba wako aende kwa mikono ya mwingine mtu kwanza, kwa sababu umeasi neno la Bwana. Inawezekana unaweza kuwa mfanyakazi mzuri, Mungu akiona kama umemwacha hiyo kazi, Mungu anaweza ruhusu vita ionekane, alafu kwanza upitie vita, kisha utakuja jitambua baadaye.
Ndio.
Ukiona ulikuwa mwaminifu kutoa fungu la kumi, lakini unafika pahali hautoe fungu la kumi, pesa inakataa kwa mikono yako. Sometimes haiko tu shetani, lakini unapata jiuliza, labda anaweza kuwa ni Mungu ndio amefunga madirisha ya mbingu ili uweze ujitambue kama umekuwa mwizi wa fungu la kumi, kwa sababu yeye ndio anasema nitafungua madirisha ya mbingu ukiheshimu kunitolea. Kuko wakati unaweza kuwa muombaji, lakini Mungu akiona kama maombi imepunguka ndani mwako, anaweza ruhusu vita ionekane ndani ya nyumba yako au kwa maisha yako ili uanze maombi.
Ndio,
Ambia jirani yako kuna zingine vita Mungu anazileta, lakini kinachokinibariki, kila vita yote yenye Mungu atawaileta kwa maisha ya mwanadamu inakuwa ni ya kumrudisha muwepo tena ya Mungu.
ndio Baba.
Kila mateso yote yenye Mungu anaweza pitisha ndani mwanadamu inakuwa iko namrudisha tena mu presence ya Mungu.
Ndio, ndio.
Ndio maana uko unajua kama hata kama Mungu ameruhusu kitu fulani, lakini labda Mungu anataka nijipange sawa sawa. Amen.
Amena.
Na Biblia inasema aseme huyu mtumishi alikuwa mtumishi wa Mungu, na wakati alikuwa mtumishi wa Mungu anatumikia Mungu, lakini alikuwa hana mtoto. Anatumikia Mungu Manoa, lakini hana mtoto. Kuko wakati yenye unaweza tumikia Mungu, lakini shida inaonekana.
Ndio.
Kutumikia Mungu haimaanishi kama hautapatikanaka na shida ama hautapatikanaka na madharau.
Kweli.
Inaweza tokea tu, lakini itakuwa na mwisho.
Ndio, ndio.
Ni hapo ndipo Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu anamponya nayo.
Amen.
So vita inaweza kuwa, lakini ile vita haitakuua.
Amena.
Vita inaweza tokea, lakini hiyo vita haitakuua.
Amen. Amen.
Wachawi wanaweza simama, mapepo wanaweza simama, lakini mipango yao haiwezi timilika kwa maisha yako ikuue.
Ndio. Kweli, kweli Baba. Ndio.
Mimi napenda Biblia sana. Mungu akaona mbinguni, akasema huyu jamaa naombaka Mungu sana, alishaka niita. Kila siku ananiita, Mungu nipatie mtoto, nipatie mtoto. Mungu siku moja akasikiliza maombi ya Manoa. Ambia jirani yako, ipo siku Mungu atasikiliza maombi yangu.
Amena. Amena. Amena.
Ambia jirani yako, ipo siku Mungu atasikiliza maombi yangu.
Amena. Ndiyo,
Leno shahuda kena.
ndiyo, ndiyo.
Manake prophetess Manoa wakati iko naomba, alikuwa iko anaomba mwaka ya kwanza, mwaka ya pili, labda mpaka miaka 10 hapate mtoto. Ina maana alikuwa ameshasema Mungu amenisahau, Mungu ameshaniacha. Kumbe Mungu akasema mbinguni, sitakuacha bado, lakini niko na wewe.
Kweli, kweli.
Sometimes unaweza ombea hitaji, majibu ya hitaji hautaipata haraka. Sometimes majibu ya hitaji haikuja haraka. Haimaanishi kama Mungu amekuacha, haimaanishi kama Mungu haiko na wewe, haimaanishi kama maombi yako Mungu haisikie. Inaweza shimilika, inaweza kataa kuja haraka, lakini ipo siku itatimilika.
Amena.
Ni hapo ndipo Habakuki akasema, nitasimama kwa zamu yangu nione nini Mungu atafanya na nione nini Mungu ataniambia. Manake Habakuki alikuwa ameomba, Habakuki alikuwa ameomba, lakini alikuwa hajapata majibu.
Kweli, kweli.
Njoo akasema, sitaacha Mungu na sitatukana Mungu na sitamtusi, lakini nitasimama kwa wokovu nione nini Mungu atafanya.
Amena.
Na kuambia mtu mmoja, haijalishi hujapata majibu, haijalishi Mungu hayakujibia, haijalishi magonjwa yako hayapona, kuna Mungu mwenye yuko mbinguni, ipo siku itaisha. Kama unaamini sema yes, itawezekana.
Yes, inawezekana.
Kama unaamini yes, itawezekana.
Yes, inawezekana.
Matuza hale kohitepa.
Kweli, kweli Baba.
Manake biashara inaweza pashinda mpaka makastoma. Biashara inaweza kataa. Haimaanishi kama Mungu hakusikia maombi. Haimaanishi kama Mungu hakujue. Haimaanishi kama Mungu hakuona sadaka ulitoa. Inaweza kataa, lakini ipo siku Mungu ataruhusu kubali.
Kweli, kweli. Amen, amen.
Leno sipa ile to.
Kweli, kweli.
Biblia inasema Manoa wakati alikuwa anaomba, Mungu akafanya surprise, akaleta malaika. Kinachonibariki niki? Malaika akatokea mwanamke.